Ni mwendelezo wa ziara ya Mheshimiwa Bonaventura Destry Kiswaga, mbunge wa jimbo la Magu, ya kijiji kwa kijiji katika jimbo zima la Magu. Mheshimiwa mbunge katika siku ya leo Ijumaa tarehe 8 Aprili mwaka 2022 amefanya ziara katika kata ya Bujora yenye vijiji vitatu vya Kanyama, Kisesa A pamoja na Bujora, ambapo kwa nyakati mbalimbali Mheshimiwa mbunge amezungumza. Lakini lengo kubwa ambalo ameweza kutoa mrejesho kwa wananchi ni uhakika wa utatuzi wa kero sugu ya maji katika mji wa Kisesa, hasa katika kijiji cha Kisesa A, kata ya Bujora pamoja na vitongoji vingine vitakavyonufaika na mradi huo. Mheshimiwa mbunge amefafanua kwamba mradi unaokuja utakuwa mkubwa na utakwenda kukidhi matarajio ya wananchi.
Na kusema kwamba mwenyekiti wenu wa kijiji na diwani na mimi mbunge ni chombo chenu, chombo cha kuwasikiliza, chombo cha kubeba na hatimaye kumfikishia Mheshimiwa Rais namna ambavyo anaweza kutatua changamoto, kwa sababu sisi kama viongozi kazi yetu ni kuwasemea, lakini anayeleta fedha ni Mheshimiwa Rais. Kwa leo nimekuja kuwasalimia, niwasikilize ili nyinyi mseme na baadaye nibebe. Kama ambavyo nimesema, bunge linaendelea. Siwezi kupeleka mambo ya familia yangu, lazima nipeleke mambo ya wananchi wa Kisesa na wa Magu yote. Lakini kabla sijakaa kuwasikiliza, serikali yenu inafanya mambo mengi kama ambavyo tumeendelea kutaarifiwa. Rais wetu ametupa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo, kama ambavyo tumeboresha shule yenu ya Lumvwe, lakini na mambo mengine ambayo tunaendelea kuyafanya kama barabara. Na leo nataka kuambia tu kwamba Mheshimiwa Rais ametutengea fedha kwenye bajeti ijayo kwa ajili ya kuikamilisha barabara letu hili kwa kiwango cha lami kwenda Bujora. Pigieni makofi Mheshimiwa Rais. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo umetupa kuwasemea kule serikalini. Lakini bado kuna shida ya maji hapa Kisesa. Pamoja na kwamba tunaendelea kuboresha, bahati nzuri na wataalamu nimekuja nao, tunaendelea kuboresha kidogo kidogo, lakini bado tatizo kubwa la maji lipo Kisesa. Tulisubiri sana kupata kibali kwa ajili ya kutangaza tenda ili wafanye usanifu na baadaye watangaze tenda kwa ajili ya ujenzi. Nafurahi kusema kwamba serikali imetupa kibali. Mwezi huu wa 4 utasainiwa mkataba wa kupata mtaalamu mshauri ambaye atadesign mradi wa maji wa Kisesa, na huyo atachukua miezi 6, na baada ya kukamilisha atakabidhi kwenye mamlaka ya maji. Baadaye itatangazwa tenda ndani ya miezi 3 tutampata mkandarasi. Tukipata mkandarasi anapewa muda wa mwezi mmoja kujiandaa, alafu arudi kuja kuanza ujenzi. Nafurahi kuambia kwamba huyo mkandarasi mwezi huu atasaini, na tunaamini kwamba kwa sababu ni miezi mingi ijayo, ni mwezi wa pili mwaka kesho, mradi wa maji utaanza kujengwa. Fedha zipo, taratibu tu za manunuzi ndizo zilizokuwa zinasubiriwa. Pongezeni Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ametupatia fedha hizo. Ninaamini kwamba huo ndio utakuwa mwarobaini. Mmevumilia siku nyingi, mmevumilia miaka mingi, miaka iliyobaki kwenda mbele ni michache tuweze kupata. Na tayari kama ambavyo tumekwisha kueleza, tenki letu litajengwa hapo Bujora. Eneo la kujenga tenki limeshafidiwa, na kwa sababu maji haya yatawahudumia kata nzima ya Bujora, kata nzima ya Kisesa, kata nzima ya Bukandwe na sehemu kubwa ya kata ya Bujeshi, tenki litakalojengwa ni la lita milioni 5. Ni kubwa mara 2.5 ya tenki la Magu. Kwa hiyo mtakuwa mmemaliza matatizo ya maji hapa Kisesa. Kwa hiyo niwaombe, tumevumilia, tuendelee kuvumilia, kwa sababu serikali yenu iko kazini kuhakikisha kwamba yale ambayo imeahidi kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi yanatekelezwa. Ninajua nyinyi mngetamani haya mambo yawepo leo, na mimi nasema ni kweli, lakini hatuna uwezo kwa sababu kuna mambo mengine lazima mambo ya kitaalamu yazingatiwe. Na Kisesa hii ni kubwa, population mko wengi sana.
Sasa niwaombe ndugu zangu, jambo hilo ndipo tulipolifikisha. Lakini la tatu, kama ambavyo amegusa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, ni kwamba mwaka huu tuna sensa ya watu na makazi. Duniani kote kile inapofika miaka 10 wananchi wake huhesabiwa. Mwaka 2010 tulihesabiwa, lakini inaonekana tulipotoshwa hatukuhesabiwa vizuri. Watu tuliohesabiwa ni wachache sana, kwa sababu tunasemekana Magu nzima tuko watu 400,000, lakini mimi nikiangalia hadi ninavyokutana na nyinyi kila mwaka ninaona tuko zaidi ya watu 600,000. Tumepata tabu hata wakati tunataka kutengeneza ile mipango ambayo hayati alitupa ya kuunda wilaya, namna ya kufikisha idadi ya watu tumepata shida sana, pamoja na kumega eneo jingine la wilaya zingine za Misungwi, bado tukaonekana kufikia manispaa sio rahisi. Tunaweza kufikia kwenye kiwango cha kuwa wilaya, lakini jambo hili linaendelea kutazamwa na serikali pia. Kwa niwaombe mwaka huu tujitokeze, kwa sababu tusipohesabiwa serikali haiwezi kupanga mipango yake mizuri, na hatuwezi kupata fedha nyingi za kutekeleza miradi yetu kwa sababu idadi yetu bado inaonekana kidogo yetu. Niwaombe, niwashawishi, leo imezinduliwa, leo imezinduliwa kule Zanzibar. Viongozi wote, Mheshimiwa Rais, Rais wa Zanzibar, makamu wa rais, waziri mkuu, wote walikuwa Zanzibar kwa ajili ya jambo muhimu la kitaifa. Tumeanza na makazi, ndio maana tunatoa namba. Sasa tunakwenda kuhesabu. Niombe watu wote, utahesabiwa.